Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi allama bilqalam allama al-insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala an-nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu bi suhbatihi fadaila la tu'addu wa la tuhsa. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allah ta'ala wa ta'atihi. Mada shartu ya ibada. Mada shartu ya ibada. Dukhulu alwaqti shartun min shuruti salati wa shartun min shuruti kulli al-ibada. Kuingia wakati wa swala ni sharti miongoni mwa masharti ya kuswali. Vile vile kuingia wakati ni sharti miongoni mwa masharti ya kila ibada. Kama swala ya dhuhuri utaiswali saa 6 kamili, hiyo swala ya dhuhuri haitosihi, kwa sababu swala ya dhuhuri wakati wake ni saa 7. Vile vile kila ibada, si swala peke yake, kila ibada haisihi mpaka uingie ule wakati wa ile ibada. Ibada ya saumu ya Arafa wakati wake unaingia tarehe 9 mwezi wa Dhulhijja. Kwa hivyo kama utafunga tarehe 8 mwezi wa Dhulhijja, sawasawa na mtu ameswali dhuhuri saa 6 kamili, hiyo dhuhuri yake haisihi. Kwa nini? Kuna hadithi sahihi imekuja, na hii hadithi ni marfuu ila nabii sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Kuraibu. Hadithi ya Kuraibu ni hadithi sahihi na ni marfuu ila nabii sallallahu alaihi wasallam. Hii hadithi ni sahihi na ni hadithi iliyopandishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Imamu Nawawi katika kuisherehesha hadithi ya Kuraibu amesema babun, mlango, likulli baladin ru'i, babun. Amesema babun, ingia katika Sahih Muslim, ameeleza hivi Imamu Nawawi, babun bayanun, mlango wa kubainisha, anna likulli baladin, hakika mlango wa kubainisha kwamba hakika kila mji ruyatahum, una maono yao ya mwezi wa muandamo. Yani ruyatahum, kila mji una maono yao ya mwezi wa muandamo. Kwa maana mwezi wa muandamo, kila mji wautizame mwezi wa muandamo. Ukiwa umeandama katika ule mji, basi ndio waanze kufunga na ndio waanze kuhesabu tarehe zao za hijiria. Wa annahum idha ra'aw al-hilala bibaladin la yathbutu hukmuhu lima ba'da anhum. Imam Nawawi anaendelea, ambaye ni allama Ni mwanachuoni mkubwa, anasema wa annahum, na hakika wao wakiuona mwezi katika mji, wakiuona mwezi wa muandamo katika mji, la yathbutu hukmuhu, haitothibiti hukumu ya huo mwezi ulioonekana huo mwezi wa muandamo ulioonekana katika huo mji, haitothibiti katika miji iliyokuwa mbali na ule mji ambao mwezi umeonekana wa muandamo. Kwa maana hii miji ambayo iko mbali na mji ambao umeonekana mwezi wa muandamo, basi hii miji isifunge kwa kufuata ule mji ulioandama mwezi ambao uko mbali na miji hii, mpaka uandame kwao au uandame kwenye mji uliokuwa karibu na mji wao, ndio waanze kufunga. Na hivyo hivyo yani mwezi unapoandama katika mji ambao uko mbali na mji wenu, msianze msifuate, kwa maana msihesabu vile vile tarehe zenu za hijiria kwa kuufuata huo mji. Hili ni andiko takatifu kabisa. Kwa hivyo siku ya Arafa ni siku gani? Ni siku ya mwezi 9 katika mwezi wa Dhulhijja. Kwa hivyo wewe ukifunga Arafa mwezi 8, tayari Arafa yako haisihi. Eti wewe unafuata mahujaji waliosimama katika viwanja vya Arafa. Mahujaji wanaosimama katika viwanja vya Arafa wanafuata tarehe ya Saudi Arabia, kwa sababu wako katika nchi ya Saudi Arabia, wako katika mamlaka ile inaitwa mamlaka, wako katika mamlaka ya Saudi Arabia, na hiyo ibada ya hija wanaifanya katika mamlaka ya Saudi Arabia. Kwa hivyo lazima mahujaji wa kila nchi wafuate tarehe ya Saudi Arabia, wasimame katika viwanja vya Arafa tarehe 9 kwa kufuata mwandamo wa mwezi ulivyoandama katika mamlaka ya Saudi Arabia. Sasa wewe uko Tanzania, mwezi umechelewa kuonekana Tanzania, tarehe ya Tanzania iko nyuma na tarehe ya Saudi Arabia iko mbele. Wewe unasema mimi ninafuata Arafa ya mahujaji ambao wako viwanja vya Arafa. Wale mahujaji si wako Saudi Arabia? Wewe uko Tanzania. Tanzania ina mwezi wake, ina mwanda, sio kwamba ni mwezi ni mmoja, sio kwamba ina mwezi ni mmoja, lakini hii mwezi unatofautiana kuandama katika mji na mji mwingine. Tanzania umechelewa mwezi wa muandamo kuandama na tarehe zao zimechelewa. Kwa hivyo ibada yao ya saumu ya Arafa itafanyika baada ya mahujaji kusimama Arafa. Tarehe 9 yao ilikuwa ni jana, ndio tumefunga Arafa tarehe ngapi? 9 ya jana. Sasa ikiwa wewe uko Tanzania alafu ukafuata mahujaji waliosimama Arafa ukafunga Arafa, Arafa yako haikusihi. Kwa sababu gani? Mtume hajaamrisha Arafa ifungwe tarehe 8. Tarehe 8 Mtume Arafa haifungwi tarehe 8. Arafa inafungwa tarehe 9 mwezi wa Dhulhijja. Kwa hivyo wewe ukiwa umefunga tarehe 8 na wewe uko Tanzania, sasa kama uko Saudi Arabia sawa, unafuata kule kwa mahujaji kwa sababu uko katika mamlaka ya Saudi Arabia. Lakini wewe uko Tanzania unasema mimi ninafuata tarehe ya Saudi Arabia, tayari wewe wrong, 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 wrong. Wewe uko kinyume kabisa na andiko, unakwenda hiyo Arafa yako haisihi, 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 haisihi. Lazima na Eid al-Adha wakati wake unaingia wakati gani? Eid al-Adha Unaingia wakati wake tarehe 10 mwezi wa Dhulhijja. Kwa hivyo ikiwa wewe umeswali Eid al-Adha tarehe 9 mwezi wa Dhulhijja, kuna watu wameswali Eid al-Adha jana. Jana Tanzania ilikuwa ndio 9, sio 10. Kama umeswali Eid al-Adha tarehe 9 mwezi wa Dhulhijja, hiyo Eid al-Adha yako uliyoiswali haisi, la yasihu, la yasihu, haisihi kabisa, kwa sababu Mtume hajaamrisha swala ya Eid al-Adha iswaliwe tarehe 9, ameamrisha iswaliwe tarehe 10 mwezi wa Dhulhijja. Wewe unasema eti mimi nawafuata mahujaji ambao wako wamesimama viwanja vya Arafa. Mahujaji wako katika mamlaka ya Saudi Arabia, lakini hapa ni Tanzania, sio Saudi Arabia. Hapa tarehe ya Saudi Arabia na tarehe ya Tanzania zimetofautiana. Sasa wewe vipi ufuate tarehe ya Saudi Arabia wakati wewe uko katika nchi ya Tanzania? Hiyo Arafa yako haisihi, na hiyo Eid al-Adha kwa mujibu wa andiko na mujibu wa sharti ya swala, sharti ya kuingia swala ni sharti, sio sharti ya kuingia swala tu, sharti ya kila ibada ni kwamba hiyo Eid al-Adha ulioiswali tarehe 9 mwezi wa Dhulhijja, wakati wewe huko Saudi Arabia, labda ungelikuwa Saudi Arabia sawa, ingesihi, lakini wewe huko Tanzania lazima ufuate tarehe ya Tanzania ya Hijiria. Hii tarehe ya Hijiria haipelekwi au haiendeshwi kama tarehe ya miladia. Maana kuna watu wanataka kuendesha tarehe ya Hijiria kama tarehe ya nini? Ya miladia. Tarehe ya miladia dunia nzima ni tarehe moja. Tarehe moja dunia nzima tarehe moja. Lakini tarehe ya Hijiria haiwi dunia nzima tarehe moja, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema sumu liruyati. An Abi Huraira, hadithi muttafaqun alayhi, amesema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuona mwezi, kwa kuona mwezi na fungueni kwa kuona mwezi. Sasa hapa katika andiko la hadithi ya Kuraibu ni kwamba fungeni kwa kuona mwezi katika nchi yenu, na kama mwezi umeandama katika nchi ya mbali na nchi yenu, msifuate, hata kama mtapewa habari kwamba mwezi umeandama katika ile nchi iliyokuwa mbali na nchi yenu. Andiko limesema msifuate, msifunge mpaka uandame katika nchi yenu, ndio nchi yenu ndio mfuate, ndio na hata hesabu ya tarehe zenu hivyo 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 hivyo. Kwa hivyo wale waliofunga Arafa Jumamosi, ambao Jumamosi Tanzania ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa Dhulhijja, Arafa yao haikusihi kwa 100%. Na wale walioswali Eid al-Adha jana Jumapili, na wao wako Tanzania, Eid al-Adha yao ambao wameswali haikusihi kwa sababu wameswali Eid al-Adha tarehe 9 mwezi wa Dhulhijja, wakati wao wako Tanzania. Tanzania tarehe ya jana Jumapili ilikuwa ni tarehe 9, na Mtume hajaamrisha Eid al-Adha iswaliwe tarehe 9. Eid al-Adha inaswaliwa tarehe ngapi? Tarehe 10. Kwa hiyo Eid al-Adha yao haikusihi kwa 100%. Wale walioswali Eid al-Adha jana, Eid al-Adha yao haikusihi kwa sababu tumesema dukhulul waqti shartun min shuruti salati wa shartun min shuruti kulli al-ibada, kulli al-ibada. Kwa hivyo ibada inafanywa kwa wakati maalum. Ukiswali dhuhuri saa 6 kamili, hiyo dhuhuri yako haijasihi. Kwa hivyo wale waliofunga Arafa Jumamosi, ambao hapa Jumamosi Tanzania ilikuwa ni tarehe ngapi? 8. Ni sawasawa na mtu anaswali dhuhuri saa 6 kamili. Je, mtu anaswali dhuhuri saa 6 kamili, hiyo dhuhuri yake itasihi? Haisihi. Haisihi dhuhuri yake kwa asilimia mia mia. Na wale walioswali Eid al-Adha jana Jumapili, ambapo jana Jumapili tarehe ya Tanzania ya Hijiria ilikuwa ni tarehe 9, na wao wako Tanzania. Eid al-Adha walioswali jana haisihi kwa asilimia mia mia, kwa sababu Mtume amesema ibada ifanywe kwa wakati wake unapoingia. Sasa wakati haujaingia, mbona unafanya haraka? Ni sawasawa na mtu ameswali dhuhuri saa 6 kamili, yeye anakimbia, anataka awahi saa 6 kamili, hiyo dhuhuri tasihi? Haisihi. Kwa hivyo Eid al-Adha inaswaliwa tarehe 10 mwezi wa Dhulhijja. Iswali tarehe 10 mwezi wa Dhulhijja. Ukiswali kinyume na hivyo haitosihi kwa asilimia, kwa mujibu wa andiko la Qur'ani na Sunna. Sisi tunafuata andiko la Qur'ani na Sunna. Kwa hivyo inatakiwa tuswali kwa wakati inshallah taala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat.